Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye alivyo kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe. Mimi nafikiri hao wanaume ni wale wa zamani. Hawa manake kwa kweli ukilinganisha Yesu na wanaume wa sasa hivi ni kumdhalilisha vibaya mno. Utaniwia radhi. Yaani wale wanaume wa zamani, kina Ibrahimu, kina Isaka, kina Yakobo. Yakobo alikuwa responsible kwa familia yake. Akina Yusufu, akina Suleimani. Hao ndio wanaume ambao wakilinganishwa na Kristo inaleta ladha. Lakini wanaume wa sasa hivi nina mashaka nao. Taniwia radhi mwalimu. Yaani nina mashaka nao. Kwa sababu ukipiga, hebu tu ulivyokaa hapo kwenye kichwa, hebu piga picha eti kwamba mwanaume ndio kichwa cha mkewe. Alafu angalie wanawake sasa hivi walivyo vichwa. Kama mnabisha, nikakae pale getini, nifunge geti la hapa, tukae pale. Tuangalie magari wanawake watakayotoka nayo hapa na magari ya wanaume watakayotoka nayo hapa. Nakwambia wanaume wengi watatoka hapa na bajaji na bodaboda. Sasa tunabishana. Tufanye practice, mnaniruhusu nikae hapo nje? Tuhesabu magari, tuone ngoma zilizopaki hapo nje na alafu umeangalia responsibility za familia. Umeangalia wanawake ndio wanaojua mtoto anasoma wapi, ada inalipwa kwa wakati. Umeangalia wanawake waliobeba majukumu ya familia. Kuna wanawake walio wanafanya biashara za ndimu, za malimao, za mabeseni kwenye vichwa, wanazunguka huko barabarani na biashara. Na kuna wanaume ambao ni bembea na raha leo, wao wanabadilisha chaneli za TV, na sasa hivi kuna mpira na ushabiki sijui wa timu gani, sijui kombe gani, ngoma zinaenda kibanda umiza hivyo chaneli za TV, na hajalipia hata kingamuzi. Kingamuzi pia kimelipiwa na mkewe. Alafu utanishawishije uniambie huyu ndio kichwa? Mtaniua. Hebu punga mkono. Mtaniua. Yaani mnaniambiaje hichi ni kichwa? Nataka kuzungumza nini hapa? Ninajua kwamba si wanaume wote ambao ni loser, lakini kwa asilimia kubwa kwa sasa hivi, asilimia kubwa kwa sasa hivi, si wote ambao ni loser. Kuna bado ambao wamebaki kama mbegu, wenye majukumu na wanaotatua majukumu. Wapo waliosalia kama mbegu, na ninaombea hizo mbegu Mungu alizoziacha ziendelee kuwepo. Lakini some of them, baadhi yao kiukweli wanaaibisha hata wanaume wengine kwa namna ambavyo wanataka kulelewa. Yaani ukiona mpaka mwanamke anaingia studio, mwanamke anaingia studio alafu anaimba wanaume, anawaimba kabisa wanaume kama mabinti. Hali ni mbaya. Kupenda kulelewa. Na hasa vijana wetu, watoto wetu wanavyopenda kulelewa na kutunzwa na kusaidiwa. Ni nini kimefikisha wanaume hawa wamekuwa na iloni kiasi hiki? Ni nini kimefikisha uzao wa kiume hapa? Kama Biblia inasema ni vichwa, hivi wanaume hawa watoto wetu wa kiume tumewatengeneza? Nachotaka kuzungumza hapa, lazima tu set standard. Kwanza wewe mwanaume uliopo ujiangalie, wewe kichwa mkia. Ujitunze nafsi yako kwa kujiangalia na kujipima. Lakini kama Biblia inatuita vichwa, wanaume mlioko hapa, wanaume, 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 lazima mseti standard. Lazima kuseti standard, life standard, quality and standard. Yani lazima uhakikishe una seti standard, ujue kwamba Mungu amekupa cheo, amekuamini, amekupa mamlaka, na ni lazima utembee katika mazingira ya kujua mimi ni mwanaume na ni kichwa. Lazima uelewe na uhakikishe una maintain standard. Ku maintain standard lazima uhakikishe ya kwamba una uwezo wa kujibu maswali magumu ndani ya familia. Heshima inatengenezwa, hamna heshima ya bure.
Kila saa kuitisha kikao cha familia, mimi ndio baba wa nyumbani. Nani asiyekujua na una ndevu kama stiliwaya? Asiyekujua wewe ni baba nani? Kila saa unaitisha kikao cha familia, mimi ndio baba. Mimi, yani ukishaona unaitisha kikao kujitambulisha, umefeli. Lakini lazima utengeneze standard. Kwa kama kuna mwanaume aliyeko hapa, unapotoka pale nje, naomba uhakikishe unatengeneza standard. Lakini kama kuna wazazi mlioko hapa, angalieni sana juu ya uzao wa kiume. Inawezekana ni mfumo wa ulimwengu, ni hisia za dunia, ni mpango wa watu wachache, na bila shaka nikuambie ni mpango wa Yezebeli spirit, roho ya Yezebeli, kufisha mtoto wa kiume na kujaribu kummaintain sana na kumpigia kampeni sana na upendeleo maalum sana kwa mtoto wa kike. Nawaambieni ukweli, ukishaharibu mbegu mashamba utaotesha nini? Mbegu ikiharibika. Kwa hiyo nakuomba unapoondoka hapa, mimi nafikiri watoto wa kiume sasa wanahitaji upendeleo maalum. Yani sio kupendelewa maalum, yani wanahitajika malezi ya tofauti kulingana na kizazi cha kiume na hapa ambako kimefikia kwa sasa hivi. Haya tunayoyaona na ndio yameenda hivyo, kujaribu usawa usawa usawa, mwisho na kuoa na kuolewa waolewe. Ndio hayo mnayosikia ushoga na maandamano ya mapenzi ya jinsia moja. Wapendwa, ulimwengu umefika mahali pengine kinyume cha Biblia na kinyume cha maumbile na kinyume cha sheria ya asili. Kwa hiyo mwanaume anategemewa sana, kama alivyosema mwalimu, kuna viungo vyote, lakini kuna kiungo ambacho ni kichwa. Na kama ni kichwa kina macho, kina masikio, kina kila kitu. Alafu unajikuta kwamba dunia hii haina kichwa. Maanake naona huku wanaume wanakoelekea kwa sasa. Basi mimi ninachoweza kuomba kwenye magrupu yenu, hebu tu chokoza hoja ya msingi unapoenda kwenye grupu lako la kazini, grupu la wapi, hebu jaribu kuangalia, jamani, hivi wanaume hawa walioandikwa kwenye Biblia ndio hawa walioko sasa hivi, hawa wanaovaa suruali, wasiojua saizi ya suruali, wasiojua saizi ya kiatu, hivi ni hawa? Uliza tu swali hilo, hivi wanaume wale walioandikwa kwenye Biblia au wanaume wale wa zamani, hivi ni hawa? Hivi tukikulinganisha wewe na babu yako, mambo ambayo mzee wako alifanya, na tukikulinganisha na wewe ambaye kazi yako ni kupiga ukware na kutapeli watu mjini, yani hivi bado na wewe tukiita wanaume, mkutano wa wanaume, utajitokeza? Basi inaenda kwa amani ya Kristo. Wakati huu ninaomba praise team wanapoimba, Mungu wa neema atusaidie. Na mzee Pallangyo, nimeanza kufikiria kuwa na nyumba za malezi tu, si tu nyumba za malezi, yani semina za malezi ambazo zihusishe zaidi wanaume na wanaume walioko kwenye ndoa, lakini pia wale wanaume wanaoandaliwa, watoto wa kiume wanaoandaliwa kuwa wanaume. Kanisa lina kazi ya kufanya. Kanisa lina kazi ya kufanya vibaya mno kuliko tunavyofikiri kwa sasa hivi. Tumsifu Yesu Kristo. Wanaume, wanaume, inabidi tutafute mtoko, tuangalie tutafanyia semina yetu wapi. Tusikae hapa wakatusikia, inabidi tuende mbali, tukajichimbie mbali. Tumepoteza mwelekeo, tumepinda, tukubaliane tu. Sasa utakataa nini? Na uhalisia ndio huo. Kama unabisha, angalia, si unaona watu wanavyotoka eh? Angalia ngoma zinavyoelekea kwenye magari yao. Wewe angalia tu, wanaume wengi wanatembea na roho ya bodaboda.